Nadhani Jack anafikiri RK alipomjuza hapo awali kuwa anampenda ulikuwa ni utani tu, au yupo katika ule mpango ambao Ben aliupanga ili kumpima Jack. Je, ana mapenzi ya dhati na Ben? Thus, Jack anapata wakati mgumu sana kujua hili lisemwalo na RK kuwa anahitaji kuwa na mahusiano naye kimapenzi, au anafikiri kuwa huenda tupo kwenye ule mtego au game ambayo Ben anaicheza na RK. Lakini dalili zimeanza kutupa mwanga wa majira ya jioni kuanza kuingia kwa upande wa Jack, na taratibu tunaona macho ya Jack yanaingiwa na aibu fulani hivi. Hizi ni dalili tosha kuwa yupo mbioni kusema I love you baby RK. Then wakati hayo yanajiri, Benny na Happy wamepanga kuweza kukutana njia panda mini ya kwenda chuo, na kama tunavyojua Ben au tunavyomjua Ben hawezi kuikosa asali kwa sababu ya wingi wa nyuki kwenye mzinga. Isitoshe, Irene huku ameanza kuona mwanga wa kupata mtu sahihi ambaye anaweza kufuta machozi yaliyopo kwenye moyo wake, japo hajajuzwa kuhusu hayo yote kuwa ni mtego tu ambao RK ameambiwa afanye ili kupima mizani ya Jack ijae kwenye mfumo. Japo katika hili la RK kuto kumjuza Irene kwamba huu ni mpango wa Jack kuweza kufanya mambo yake yatimie, nina utata sana juu ya mambo yafuatayo, kwa sababu RK kwa nini asimwambia Irene kuwa huu ni mtego kama ambavyo Jack aliweza kujuzwa na RK hapo mwanzoni? Huoni kama RK ameweka nyavu akingoja kunasa samaki wa aina yoyote kati ya Jack au Irene anase? Perfect. Najua utakuwa na maswali mengi juu ya matukio ambayo nimekujuza hapo juu. Or not, nitakupa fakti za maana kwanza nikonoe ubongo, halafu mbeleni nitakujuza kwa upana zaidi. Cha msingi tuanzie hapa. Jack amefurahi sana kuona RK amefanikiwa kumjuza Irene na muda huo ameshaunganisha na tukio la kumtongoza, si ndio? Sasa tatizo linakuja upande wa Jack, mawazo yake kuhusu RK yanamchanganya sana, akihofia huenda nipo ndani ya game. And kuna hili tukio la Ben kuzihitaji namba za Happy na alizipata kwa lazima kupitia nani? Jack, pasipo kumjuza Jack kuwa anataka afanye mazungumzo ya namna gani na Happy, si ndio? Muda huo ikumbuke kuwa Happy alimjuza Jack mara ya mwisho kuwa kama vipi niachie Ben, nimeshampenda. Yeye Jack alimtuma Happy kwa namna ya kumshawishi tu Ben ili waweze kutimiza mpango wao wa game ukae sawa, lakini kibaya zaidi ni kwamba Happy aliingia mzima mzima. Then Ben huyu huyu kafunga safari anaenda kukutana na Happy. Je, kwa matukio haya endapo Irene akayaunganisha hawezi mkubali RK au vipi? Well, nadhani hapo umenielewa vyema, na hiyo ni first prediction review yetu, na second prediction review yetu ni kwamba Irene tayari hata hamu ya kupika chakula na kisha kukila hana, kwa sababu RK kampa maneno ambayo ni chakula tosha cha kushiba mpaka kesho inafika. Yaani kwa kifupi ni kama amepewa ugali mlaini na nyama ya kuku yenye vipaja ndani yake vinene vitamu sana. Mawazo yamemjaa, anawaza huyu mkaka kanijuza habari njema sana japo za ghafla binivu. Sasa kama unakumbuka kwenye prediction review iliyopita nilisema hivi, kama Irene atakubali na Jack atakubali, je, RK atakuwa upande gani? So nina imani kuwa RK atachanganyikiwa. Na vipi kuhusu Happy na Ben? Wewe unahisi Ben amemfuata Happy kwa ajili ya mazungumzo ya kimahusiano au kuna kitu kingine? Relax, hapo mbele na kufafanulia zaidi. Na moja kwa moja ili mambo yanoge, lazima Irene atajaa kwenye mfumo wa RK. Sasa kizaa zake na kuja kwa Jack ambaye ndiye anapendwa sana na RK, itakuwaje? Japo huenda baada ya Jack kumjibu RK kuwa nakupenda, basi RK atamjuza Irene kuwa yote hayo ambayo nimekujuza hapo awali na yale matukio ambayo uliweza kuyakuta nyumbani ukamfumania Ben akiwa na mwanamke mwingine ilikuwa ni mipango. Sasa sijui itakuwaje kwa upande wa Irene, atalia au atazimia? Then prediction review ya tatu, Ben anatupa wakati mgumu sana wa kutafakari mambo mawili. Either anaweza kuwa amemtafuta Happy akiwa na kusudi la kumfanyia kitu kibaya kwa kuwa ameshamharibia mtego wake wa kumnasa Irene. La sivyo, huenda akawa na kusudi la kweli kuhusu kumpenda Happy, na muda huo hatujui Ben ana mpango gani na Irene. Hivyo katika tukio hili tujipatie mambo mawili, either Ben kumpenda Happy na kutaka kupata hitaji lake au kumdhuru kutokana na tukio zima ambalo lilitokea hapo awali. Swali ni je, vipi kama kusudi la Ben kumdhuru Happy Kwa kumkaba au kumbana, aseme ukweli, ilikuwaje mpaka lile tukio likatokea. Na Happy akaropoka kwa ushushishu mkubwa kuwa ni mbinu za Jackie kutaka kujua wewe na Irene mpoje. Hapo vipi, pananoga au la? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimba and within the video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Siri ya Huba. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha, usiwe na wasiwasi. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya RK Movies mjini YouTube ili uweze kuelewa kwa kina kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media pamoja na Siri ya Huba series, unaweza kupata wakati mgumu kidogo kunielewa, ila usijali. Timothy nimekwambia lazima nikunoe ubongo uelewe. Muda sio rafiki wa kucheza naye kwa sasa, twende kazi. Binafsi nimeumia sana na kitendo cha Ben kumjibu Jackie kwa dharau. Hakika kuna jambo zito litakukuta Ben juu ya michepuko yako alionayo, na natamani kikurambe utukumbuke sisi ambao tunakutazama. Muda huo nimependa jinsi ambavyo Jack kabaki amedungua macho kama anaingiza vocha gizani baada ya kukomelewa msumari wa kweli kuhusu kupendwa na RK, na dalili zinaonyesha kuwa muda wa kusema babe let us go umefika. Kabla niondoke nikuulize swali. Unadhani ipi hatima ya RK kwa Jack na Irene pia hatima yake ipoje kwa upande wa Ben? Muda huo vipi hatima ya Happy kwa upande wa Ben? Wataanza mahusiano au kuna mpango mzito ambao Ben ameupanga? Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time. You may comment by using English language. I will respond it effectively if Swahili language is complex over you. Ciao.